Mgawanyiko umechipuka kwa mara nyingine tena miongoni mwa baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu hapa nchini Kenya kuhusu siku kamili ambayo wanaopaswa kusherehekea ile siku kuu ya Iddul Hajj, ambayo wengine wanasema ni kesho, wengine wanasema ni siku ya Jumatano, sherehe ile ya kuchinja. Japo kadhi mkuu alitangaza kuwa sherehe itaadhimishwa siku ya Jumatano ya tarehe 16, kundi jingine limejitokeza na kutangaza kuwa sherehe ni hapo kesho siku ya Jumanne tarehe 15. Kadhi pamoja na mashehe viongozi walimuunga mkono walisema tarehe za kuonekana ni kwa mwezi Kenya ni tofauti na kule Saudi Arabia.
Saudi Arabian dates or we should follow Kenyan dates. I opt to tell them that, I mean, we should celebrate according to our local dates, Kenyan dates, which is going to be on Wednesday, 16th of October 2013.
Twajiandaa siku ya kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada ya swala ya Idi hapo asubuhi.
Kumfuata Chief Kadhi ni lazima kwa kila Muislamu. Idi ni sunna, lakini kumfuata kadhi, Chief Kadhi, kiongozi wetu, amiri wetu ni lazima.
Twasema ni mambo ya mwezi. Ye kuna kusema anangoja mwezi wa kwetu huku Kenya, na sisi tunasema duniani jua ni moja na mwezi ni mmoja.
Watu wamezoea Chief Kadhi ndio anatangaza. Sasa ndio unakuta wengine wanampinga pia, manake kwa sababu anajua hata ukimpinga huwezi kumpeleka kotini. Sasa lazima tuwe na hiyo kanuni ambayo itadhibiti mambo.
Sisi ambao hatuko kwenye ibada ya haji ndio tumelazimika kuswali Eid al-Adha, ambao hapa Kenya insha Allah ni tarehe iliyotangazwa na Chief Kadhi wetu Sheikh Mudhar, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano.
Jamani Waislamu, tusibabaishwe kwamba tukafahamishwa kwamba idi hii ni idi ya kuwafuata wale. Hakuna idi ya